Watu waliopata ugonjwa wa kuchanganyikiwa kati ya wagonjwa 212 ni 20 tu waligundulika kuwa na ugonjwa wa malaria, na tiba wanazopata ni dozi za magonjwa ya akili kutokana na mpaka sasa ugonjwa huu haujajulikana chanzo chake.
Waliothibitika kuwa na malaria ni wagonjwa 20 ambao ni asilimia 9 ya wagonjwa wote ambao tumekwisha kuwapokea. Mpaka hivi leo odini wako wagonjwa 22, na mpaka sasa hivi waliotibiwa na kupona na kurudi nyumbani ni wagonjwa 189. Dalili kubwa za ugonjwa huu ni kuishiwa nguvu, kizunguzungu, kuchanganyikiwa na kubanwa na kifua.
Wodi maalumu zimetengwa kwa ajili ya wagonjwa hawa, lakini katika wagonjwa 212, wagonjwa watatu ugonjwa huu uliwarudia tena. Kata nne ndio zimeathirika zaidi na ugonjwa huu, ikiwa moja ni ya Chato, Muungano, Bwina na Makurugusi.
Kitu ambacho tulikigundua hapo awali, walikuwa hawatumii dawa baada ya kutoka wodini, lakini baada ya kuligundua hilo tumekuwa tukiwapa dawa za kuendeleza kuanzia wiki moja na kuendelea hadi wiki mbili. Hiyo ndo iliyokuwa inasababisha warudi, kwa sababu alikuwa akitoka tu haendelei na dawa zake, matokeo yake inakuwa hali haijafikia hatua ambayo angekuwa amefikia katika hali ya kupona.
Nimezungumza na baadhi ya ndugu wa wagonjwa ambao wamelazwa na kueleza jinsi hali ya ndugu zao zilivyokuwa mara baada ya kupata ugonjwa huu.
Baada ya kuchukua dawa nilikuwa nimempatia. Ilipofika jana kama saa 8 mchana, akaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu tu na kuanza kuongea vitu ambavyo nisivyovifahamu.
Sasa nilipofika nyumbani nikamkuta yupo anasema nasikia kizunguzungu, naona kama vinyota nyota machoni. Sasa alipoanza kakaa anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki.
Yaani huyu mtoto nilitoka kwenye biashara yangu kwenye saa 4. Kutoka huko nikafika nikauliza Irida yuko wapi, wakadai kwamba ameenda kwa jirani. Kumuita mtoto akawa amekimbia.
Ugonjwa huu umewaathiri watu wa rika zote, ambapo watoto chini ya umri wa miaka 5 ni 38 wameugua na zaidi ya miaka 5 ni watu 158. Na wananchi wametakiwa kuhakikisha watu wanaopatwa na matatizo haya wanafikishwa hospitalini haraka.
Tunawashauri waje hospitali kwanza, zile mambo ya waganga wa kienyeji waache na waje hospitali kwanza wapate tiba. Wanaweza wakaenda kwa waganga wa kienyeji, anavyokuwa mgonjwa na zile dalili mgonjwa anazidi kuzidiwa, baadaye wanaweza wakapoteza ndugu yao.
Wizara ya Afya, hospitali ya Bugando na hapa mkoani kushirikiana na madaktari kutoka wilaya ya Chato wamekuja kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti ili kuweza kubaini chanzo cha ugonjwa huu.